Wakifanya makosa basi tunaweza tukawaadhibu. Kila kitu kinawezekana kwa sababu wao wenyewe ni binadamu, wanakosea kama sisi tunavyokosea, na mpira ni kukosea. Ukifanya kosa basi unaadhibiwa. Yeah.
Tunaweza kusema tangu umerejea hujaweza kwa maana kufanya vizuri, kwa maana kufunga bao. Kama mshambuliaji tunakukount kwa maana kufunga bao. Unaenda kukutana na mabeki ambao mara nyingi labda umeshaweza kucheza nao. Labda msimu huu ameongezeka Che Malone. Ushawahi kukutana naye?
Na hapana, sijawahi kukutana naye Che Malone kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza tunakutana na Simba raundi hii, yani na sijawahi kukutana na Che Malone.
Ndio, kwa namna ambavyo wanacheza unaona, maanake wengine ushawahi kukutana nao akina Inonga na nani, bila shaka test yake unajua, lakini Che Malone kwa namna ambavyo anacheza unaona anaweza kukusumbua labda mkikutana.
Sio ni wachezaji, hata kama mimi sijakutana na Che Malone Fondo tuseme, yani hata mechi moja sijawahi kucheza naye. Lakini zoe namwangalia akiwa anacheza muda wote, yani so Che Malone tu, ni tuseme ni timu zote sometimes unakaa yani zilikuwa zinacheza na ziangalia na angalia mabeki wao jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo lolote linaweza likawezekana. Lolote linaweza likawezekana.
Nataka uniambie mabeki gani ambao wa Simba ukikutana nao wanakupaga tabu, kwa sababu bila shaka wao wenyewe wapendagi kukutana na aina ya mshambuliaji kama wewe mwenye kasi, mwenye nguvu, unakuwa unawasumbua zaidi. Wewe ni beki gani ambaye anakuwa anakusumbua kidogo, unasema bwana tukikutana naye kazi inakuwepo?
Sio ngujibu vipi yani?
Hivyo hivyo nijibu.
Hamna, ni mpira yani mimi itafika muda fulani nitamsumbua, itafika muda fulani mwenyewe atanisumbua. Kwa hiyo yani wote tunakutana tunasumbuana katika muda tofauti tofauti. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kuwaambia labda wapenzi wa Kagera Sugar kuelekea mchezo huo.
Mimi naweza kusema wapenzi wa Kagera Sugar wawe na imani na sisi. Wawe na imani na sisi kila siku wa Mungu, japokuwa ni matokeo yetu hayajakuwa vizuri hapa nyuma, ila wawe na imani na sisi. Ipo siku basi atakuja kukaa vizuri matokeo yetu, na bado na sisi wenyewe tunazidi kupambana kama wachezaji kwa kuweza kuwafurahisha mashabiki wetu wa Kagera Sugar.
Ndio. Jude, mimi nataka utuelezee ile kauli ambayo kuna mechi mnacheza, kocha anakuita kukupa maelekezo, Meki anakwambia hutaki hela. Namna kwa muda ule, kwa sababu unacheza tunasema damu imechemka, labda anakupa maelekezo, inawezekana kuna namna kila mtu ambapo alichukulia tofauti. Mimi binafsi nilichukulia ni mtu ambaye alikumotivate kufanya kitu ili uweze kwenda kufanya vizuri. Wapo wengine ambao wanawezekana labda waliichukulia tofauti. Wewe mwenyewe sasa kwa muda ule, kwenye moment ile, achana baada ya kumaliza kucheza, uliichukuliaje ile kauli au hutaki hela?
Namna unajua hadi unafika stage labda kocha anakuambia unataka hela hutaki hela, ni anakupenda, jua kama anakupush fanya kitu fulani. Kocha sio kutaja hata mazoezini na kwa kukupenda wala nini, lakini hadi anakutaja labda mazoezini au kwenye mechi kama vile inatokea situation kama ile pale, na anakuambia hutaki hela unataka hela, na anakupenda na anakuhitaji na anahitaji ufanye vizuri kwenye ile jambo lililotokea pale, mradi kwamba uje kuchukua hela nzuri mbeleni. Ukiangalia Azam ni timu kubwa na naweza kusema. Alafu ile siku ile ilikuwepo, yani naweza kusema ni striker kama ufunge ili mradi ndio upate hela, sio? Lakini mwisho wa siku ilitokea ile chance ile niliyopewa na nikashindwa kuscore, na maana akatokea kuongea majibu yale.
Mimi nataka nifahamu, ukiacha mpira huu ambao unacheza, kitu gani kingine ambacho wewe unakikubali unapenda zaidi kufuatilia?
Ukiachana na mpira ninaocheza.
Achana mpira sasa kama kazi. Kitu gani kingine ambacho wewe unakipenda kufuatilia? Yaani kitu chako bwana, sema hii mimi style yangu au unakikubali.
Da, yani kwanza mimi yani unajua nina jambo moja mwandishi. Yaani mimi nikishatoka kwenye mpira ni labda nimerudi nimeangalia ile highlight ya mechi iliyopita, nimemaliza kuangalia mechi iliyopita, na mimi sifikiri mpira. Mimi nafikiria vitu vyangu vingine tu. Yeah, yani labda yani nipigie simu familia yangu niongee nayo hivyo. Lakini tofauti na hapo hamna tena kitu kingine yani ninachofikiria, kwa sababu nikishatoka kwenye mechi ama niangalie tena marudio. Nilicheza vipi na nini inayofuata ni nijirekebishe vipi. Ndio inavyokuwa.
Kitu sasa unachokipenda ukiacha mpira sasa, kwa sababu unakaa nyumbani maisha ya kawaida, kitu gani unapenda?
Yeah.
Kwa sababu hata mimi hapa si nipo kazini.
Sahihi.
Maana inawezekana ni kitu changu na kiheshimu na nakipenda. Ukitoa hapa nina kitu changu ambacho nakipenda, labda napenda sasa mimi kwenda kucheza mpira. Sasa wewe unapenda nini?
Yani mimi napenda sana muziki. Yeah, muziki. Napenda sana muziki.
Wa aina gani?
Hii muziki mipya tu iliyoingia sasa hivi wanasema mapiano haya.
Yeah. Au wa kupanda juu ya meza bwana.
Kupanda juu ya meza hamna. Kupanda juu ya meza hamna. Hamna kupanda juu ya meza, ila mapiano nayapenda.
Hata ukiwa kwangu hivyo nini na familia mimi nafungulia nini sound kubwa naweka zangu mapiano nasikiliza.
Sasa mziki wa mapiano hauwezi mtu akasema na uangalia na sebleni. Mziki wa mapiano lazima uende sehemu wana nini hivyo.
Sometime moja yani unajichanganya, so yani kwamba ndo mchezaji sometimes usijichanganye na washikaji au la, unajichanganya muda mwingine. Kwa hiyo unakuona unajichanganya na watu unasikiliza. Yeah, unasikiliza ni mapiano hivyo mambo yanaenda.
Ndio. Mimi nataka unipe siri. Wewe ni kijana mdogo. Mimi hata namna ambavyo nikikuangalia nimeanza kukufuatilia mpaka unaipandisha Dodoma Jiji. Nataka uniambie namna ambavyo unakutana na washambuliaji wakubwa kwa maana ya uzoefu wa experience, labda kina Boko kina nani, maana kuna kipindi ulikuwa unaitwa national team unaitwa nao, maneno gani walikuwa wanaokuambia? Yaani ndio umefika ujuani nao, wanakuwa bwana mdogo Asafu unacheza hivi nini, maneno gani huwa wanakuambia na washambuliaji gani, yani ukiacha ambao wanakuita na wanakupa ushauri?
Kwanza napenda kabisa kushukuru, unajua nilipokutana na brother John Raphael Bocco kuna maneno aliniambia mengi sana, afu kiasi kwamba lazima niyafuatishe kwa sababu yeye mwenyewe ndo alipita nyuma ni kabla yetu sisi, afu ni aka maintain yani muda mrefu sana performance yake. Kwa hiyo lazima afuatishe maneno yake anayotoa, ni anatoa maneno ya busara na yenye kujenga kama mchezaji chipukizi ninaokuja. Yeah.
Ndio. Bwana, mimi shukrani sana. Mimi nataka umalizie yani kwa kuimba muziki wote ambao unaupenda. Shika tu nani wote tu, hata kulapa hata nini bwana Anuari.
Wewe bwana, mimi siwezi kuimba. Kuimba siwezi. Ila mimi napenda kusikiliza, kuimba siwezi.
Ah, kuimba uwe.
Yeah. Kuimba siwezi.
Basi bwana, shukrani sana Jude.
Okay, haina noma.
Naona binzali.
Hamna, kawaida tu. So 33.
Gramu ngapi hiyo? 33. Yenyewe hiyo.
Mzigo wenyewe. Mzigo wenyewe.
Mzigo wenyewe.